Mnanisikia Sumbawanga? Kwangu na kwa serikali yetu hatutauzia mtu yeyote kitambulisho, kwa sababu vitambulisho huwa vinatolewa bure. Nyie mmenunua vitambulisho vya kupigia kura, zimepewa bure. Wafanyabiashara mmenunua ile tini ya nani ya TRA, zimepewa bure. Lakini ukiwa machinga, ukiwa mama unauza nyanya au ndizi pale, unauziwa kitambulisho 20,000, hata kama ndizi zako hazifiki hata 1,000. Tutaondoa hii biashara siku ya kwanza ya serikali yetu, sawa sawa. Lakini tuna mipango mikubwa zaidi. Tunapozungumzia uhuru wa watu kufanya shughuli zao za kiuchumi, tuna maana gani kwa mtu wa Sumbawanga, kwa mtu wa Rukwa, kwa mkulima wa hapa, kwa mfanyabiashara wa hapa? Tumezungumza, tunasema ukanda huu wa mipakani, ukanda wote wa mipakani uwe ukanda maalum wa kiuchumi na biashara. Ukanda maalum wa kiuchumi na biashara maana yake ni kwamba tuweke mazingira mazuri kwa wenye viwanda kujenga viwanda katika maeneo haya ya karibu na mpakani, ili tuweze kuuza bidhaa za viwandani nje ya nchi yetu kwa uhuru. Kufanya eneo hili kuwa eneo maalum la kiuchumi, maana yake ni kwamba kutengeneza mazingira ambayo mkulima wa Sumbawanga, wa Rukwa, wa Songwe, wa Mbeya, wa wapi mpakani anaweza kuuza mazao yake Kongo au Burundi au Zambia au Zimbabwe penye bei kubwa, halafu alete hela hapa, alete maendeleo nchini kwetu. Ni sawa sawa jamani? Kuwa na uhuru wa kiuchumi maana yake nini? Kwa TRA tumesema, wafanyabiashara wa Sumbawanga nisikilizeni, tutainyang'anya TRA mamlaka ya kufilisi wafanyabiashara wetu. Tutaweka utaratibu wa kutoza kodi ya haki, na kodi ya haki ni ile ambayo haikuui kiuchumi. Kodi ya haki ni ile ambayo inakufanya uendelee kufanya biashara yako, sio ile inayoua biashara yako. Utaratibu mpya wa kodi tunaousema utaiwezesha TRA kukusanya kodi kwa utaratibu mzuri, badala ya hii kubambika watu makodi makubwa, halafu watu wanapata presha wanakufa. Mnanipata wafanyabiashara hapa? Hatutakubali mfanyabiashara afilisiwe biashara yake, kwa sababu ukimfilisi mfanyabiashara, ukamfilisi mwenye kiwanda kwa sababu ya kodi, unaua ajira, unaua uchumi, unaleta njaa. Tunahitaji vile vile kufikiria upya utaratibu wetu wa usafiri na usafirishaji. Naomba mfikirie nyie watu wa Sumbawanga. Waingereza walijenga reli kutoka Kaliua mpaka Mpanda. Mnanipata? Hiyo reli bado ipo? Ilishakufa siku nyingi. Sasa walishaiua. Mnanipata? Sasa ukiwa Sumbawanga uko mbali sana na Dar es Salaam, au sio? Ili mahindi yako yasafiri mpaka Dar es Salaam sasa hivi inabidi uyapakie hapa Sumbawanga, uende kwanza Tunduma, uitafute Dar es Salaam kutokea Tunduma. By the time yanafika Dar es Salaam yana bei gani? Yanauzika? Yanauzika? Lakini fikiria, tukafufua hii reli kutoka Kaliua mpaka Mpanda, tukajenga reli mpya kutoka Mpanda mpaka Sumbawanga, tukaiunganisha na Tunduma. Mnanipata? Mnanipata? Ukaunganisha reli kutoka Kaliua, Mpanda, Sumbawanga, Tunduma, ukaunganisha na Tazara. Usafiri wa reli dunia nzima ni usafiri rahisi sana. Utasafirisha mahindi yote ya Sumbawanga Kwa njia ya reli yatafika Dar es Salaam kwenye masoko yakiwa bado yana bei, yanauzika. Kwa lazima tufikirie utaratibu mpya wa usafirishaji. Barabara ni ghali, hatusemi tuziache, tunasema kama unataka kuendeleza nchi kwa urahisi zaidi, kwa haraka zaidi, lazima uangalie reli, mass transportation, bulk transportation. Malori haya mazuri ndio, lakini reli ni nzuri zaidi.